Na tukisalia Nairobi ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Gikomba wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza vibanda vya viatu. Japo chanzo cha moto huo hakijabainika, wafanyabiashara wanalalamika kuwa wazimamoto walichelewa kufika na hivyo kusababisha mali ya mamilioni ya pesa kuharibika. Na kama anavyoarifu Emily Chebet, wafanyabiashara hao wameilaumu serikali ya kaunti kwa kushindwa kuweka mikakati ya kuzuia kuzuka kwa moto mara kwa mara sokoni humo.
Kwa mara nyingine tena, wafanyibiashara wa soko la Gikomba waliamkia hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia moto uliozuka usiku. Kulingana na wafanyibiashara hao, jengo la ghorofa mbili lilichomeka na kuteketeza viatu.
Hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stoko. Kuna wale walikuwa wamechukua stoko ya 100,000, 300, mamilioni kulingana mtu vile huwa ako na uwezo.
Wafanyikazi wenye tunafanya kazi na wao tulinunua mizigo jana, ndio next week tuwe tunauza. Hakuna kitu tumeokoa hata nini, na tuna watoto shule, tuna watoto university, na tunalia machozi, tunasido watoto watasoma na nini?
On an estimate more than 5 million of shoes zilichomekea hapa, because if you calculate a bale ni karibu 8,000 na kulikuwa na maelfu ya mabales hapa. Kwa hivyo bales mingi zimechomeka,
Kwa wengine sio mara ya kwanza kupoteza bidhaa zao. Wafanyibiashara wamelaumu wazimamoto wa kaunti kwa kufika kuchelewa tena bila maji.
Kuna at least watu kama 10 wako kwa hospitali juu ya pressure. Mtu ako na watoto. Hii viatu mingi huwa tunachukua on loan. Unaenda unachukua loan ama unaenda kwa mwenye store anakupatia viatu uuze ndio ulipe pesa. So kwa kusema ukweli, tuko katika mshtuko mkubwa.
Tunasido hata kama tuko na serikali yetu, kama sisi wafanyikazi wa Gikomba wanatufikiriaga aje? Sababu wanasikianga mambo ya hii moto kila wakati. Tunaomba kama wafanyikazi wa Gikomba, serikali tujengee soko na watuwekee ulinzi, na wakati kama huu tumeisiwa na hatuna la kufanya, wajaribu atupe usaidizi.
na tungependa kurecommend pia soko kama hili likuwe na fire hydrant. Hii area ya Gikomba, Majengo, mpaka kule kwa nguo, kungekuwa na ma fire hydrant ingeweza kusaidia watu.
Serikali imekuwa ikitoa ahadi kuwa itashughulikia moto katika soko la Gikomba na Toi, ila hakuna lililofanyika. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.